Tayari kukosolewa, lakini kwa staha. Na ukumbuke haya ni mambo ya mpira. Wengine wanasema mpira ni mambo ya kiuni. Ukija ovyo, sisi tutakurudisha kama ulivyokuja tu. Usiseme kwa nini kaniambia hivi, ulivyokuja ndio hivyo hivyo utakavyorudishwa. Kwa hiyo mimi naomba sana, na kwenye hili nataka niwaambie, nawapa mfano wa mtu mmoja tu, nao wengi, mmoja tu. Kuna kijana mmoja anaitwa Salema Jaffa. Mara baada ya uchaguzi uliopita alinipigia simu akaja kwangu akaniambia, mimi sikuunga mkono, hata kama nilisafiri na timu na wewe ukiwepo, tulienda Angola, tulienda wapi, lakini mimi sikuunga mkono, ila mimi naendelea kuunga mkono hivi sasa ukiwa ni kiongozi wa Simba Sports Club. Haya ndio mambo yanayohusu mpira. Jamii yoyote duniani yenye uelewa na ubora, kutofautiana mawazo ni jambo la kawaida, lakini pale ambapo mnajenga la pamoja, muwe pamoja. Sasa wewe umekuwa huna heri kama papa, akiachwa baharini anaua watu, akiletwa nchi kavu ananuka. Tukufanyie nini? Changamoto zipo nyingi, lakini kila jambo linakwenda kwa wakati wake na taratibu zake. Na mkutano huu tunaomba tuitumie kwamba ndio platform ya kuwaalika wote wanachama na wapenzi wa Simba wenye maoni, maelekezo au ujumbe wote wa kujenga. Shirikianeni na wajumbe wote wa bodi, hata kama unipendi mie, mtafute mjumbe wote wa bodi aliyeteuliwa au aliyechaguliwa, mpe maoni yako, tuyafanyie kazi ili tuweze kwenda mbele. Ndugu zangu, nimetumiwa ujumbe nyingi kuhusiana na maendeleo yaliyofanyika kutokana na fedha zilizochangwa. Najua kuna awamu mbili za uchangaji wa fedha. Awamu ya kwanza ilikuwa ni fedha za ujenzi wa uwanja ambazo watu walichanga kwa kutumia mitandao, lakini awamu ya pili kulikuwa na fedha ambazo wenzetu wa Azam waliendesha program Nani Mshindi. Fedha zile zote, kama sikosei, mtu wa fedha atasema, tulipata kasma ya shilingi milioni 275. Zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa uzio kwenye uwanja wetu wa Bunju. Mtu yoyote ambaye anataka kulishuhudia hilo anaweza kaenda, lakini wale ambao regularly wanakwenda wataona hilo jambo limefanyika. Hata hivyo, jitihada nyingine zinafanyika na tumeboresha hostel ambayo wachezaji wetu huwa wanaitumia kwa muda pale wanapokuwa wanafanya mazoezi. Katika mkutano huu naomba nitumie nafasi hii kipekee kabisa na kwa dhati nimwombe, mimi huwa namuita mdogo wangu, lakini mzee Hassan Dalali, naomba usimame. Huyu mzee ndiye ambaye alikwenda kwenye manispaa ya Kinondoni wizarani na kuhakikisha eneo la Bunju linapatikana. Wapo viongozi wengine ambao wamefanya jitihada. Hassan nadhani yupo hapa, Kajuna kama nimemuona. Hawa wote wana michango yao katika eneo lile, na wengine wote ambao sio ambao wamekaa huku mbele, naomba ukae tu. Na ninyi mlienda pale na majembe, mashoka, mapanga na kadhalika, mkafyeka uwanja na mkahakikisha lile eneo linakalika. Kuweka kumbukumbu sawa. Hawa wanaopita kusema kwamba wao ndio waliojenga, watoe, kila mtu apate haki yake na anachokistahili. Hiyo naamini ndio ustaarabu na utu wa mwanadamu unavyotakiwa uwe. Kuna changamoto ambayo nilisema mwanzo sikuimalizia. Tunajua kwamba tunashiriki mashindano mengi, performance ya timu yetu kwa kiasi fulani ilishuka, lakini tumeleta kocha mpya ambaye tunashirikiana naye kuhakikisha kwamba tunaboresha timu yetu na tunafikia katika kiwango kile ambacho nyote mnakitamani kitokee.
Leo hii tunapozungumza, ngao mbili zinazogombaniwa katika mashindano ya Tanzania, kwa maana ligi kuu na ligi ya wanawake, tunazo sisi Simba. Na kama nahisi ziliwekwa hapa mbele yetu, kama hazionekani basi baadaye zitaonyeshwa. Sasa niseme tu kwamba nyote mliokuwepo hapa na wasiokuwepo hapa ndio wamiliki wa Simba. Hata mwekezaji ambaye tunamzungumzia hapa, sisi swala la uwekezaji hatulianzi leo, tulishalifanya miaka mingi iliyopita na wengine wanafuata yale tuliyofanya sisi. Niseme tu kwamba sote pamoja na yeye ni wanachama wa Simba Sports Club. Maoni yenu na ushauri wenu uliridhiwa na kamati ya bodi ya Simba Sports Club kuunda kamati ambayo inapokea marekebisho ya katiba yetu. Mwenyekiti wa kamati nadhani yupo hapa atawasilisha, lakini bado tunaendelea kupokea maoni ili ifanye marekebisho, tujenge Simba imara ya sasa na ya vizazi vingi vijavyo, kama Mungu atatujalia uhai na kama tutaondoka katika dunia hii, basi tuache kitu ambacho kina alama nzuri na inayotambulika. Mwenyekiti wa kamati, nadhani umezingatia mapendekezo. Lipo swala la uwakilishi wa wanachama kwenye mikutano mikuu, najua hilo utalifanyia marekebisho, lakini vifungu ambavyo vilikuwa vinakinzana, ibara ya 11, 18, 19, ibara ya 24, ibara ya 38, najua utafika wakati wako utakuja kuyasema hapa, na niwashukuru na kuwapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya kuhakikisha hili tunafanikiwa. Kwa kusema haya machache au kama yatatafsirika mengi, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Niwaombe tuendelee kushikana, kushirikiana na Mwenyezi Mungu atatusaidia tuweze kufika kwenye yale ambayo tunayatamani na yenye heri na sisi. Asanteni sana, mkutano umefunguliwa. Kila la heri, asanteni sana.
Makofi hayatoshi kwa mwenyekiti. Turudie tena ya mwisho. Si mkutano wetu huo, tunapigiana makofi kadri tunavyoweza, na si mwenyekiti wetu. Kwa hiyo wacha tumpigie makofi ya mwisho tena. Na ukiona unaumia kwenye kumpigia makofi mwenyekiti wako, wewe una shida. Ndugu zanguni, hotuba ya mwenyekiti mmeisikia, imenyooka, haina mbambamba, lakini lengo la hotuba ya mwenyekiti ni kutengeneza Simba iliyokuwa imara, na hiki ndio kilio cha kila mwanasimba.